Nipo na meneja wa timu ya Kagera Sugar. Wanajiandaa leo, walikuwa wanafanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utafanyika hapa hapa KMC Complex. Meneja, habari za kwako?
Ah, fresh kabisa, njema kabisa.
Yeah. Maandalizi yakoje ya timu? Naona leo mmepiga mazoezi hapa, maandalizi yakoje kuelekea mchezo huo?
So far so good. Maandalizi kimsingi kabisa, maandalizi tuliyafanya tukiwa katika makao makuu ya Kagera Sugar Football Club Kagera Misenyi. Maandalizi ya msingi kabisa tuliyafanyia kule. Leo tunakuja kufanya mwendelezo tu na tunasema ni tuna field pitch tu. Sisi tuna pitch kama hii. Kwa maandalizi tumekamilisha tukiwa Kagera Sugar. Leo tumekuja tu kujiandaa na kukamilisha taratibu za kimchezo kwa ajili ya rasmi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tuko tayari kwa ajili ya mapambano na tuko tayari kuilinda na kuitetea nembo ya Kagera Sugar.
Yeah, mpinzani wenu mnacheza naye kesho ni bingwa mara tatu mfululizo. Unadhani mipango imekuwa ya utofauti kiasi gani kulinganisha na mechi zingine ambazo mmekuwa mnacheza?
Unajua changamoto ya mpira wetu ni kwamba huwa tuna rank mechi wakati hatuangalii kwamba kila mechi ina pointi 3, haijalishi tunacheza na nani. Ukishinda kesho na Yanga unachukua pointi 3, ukipoteza unapoteza pointi 3. Yanga ni mkubwa. Kwa neno lolote lile sisi tunawaheshimu Yanga. Tunawaheshimu, tutakuja kupambana nao tukiwa tunawaheshimu. Tutacheza dakika 90 tukiwa tunawaheshimu. Tutatafuta ushindi tukiwa tunawaheshimu. Hilo tu.
Ndio. Na umesema mna kiwanja ambacho kina pitch sawa na hii hapa Kaitaba na KMC Complex pitch ni sawa. Kwa hiyo nadhani hamtokuwa na ile hali ya kama mpo ugenini sana kwenye uwanja wa KMC Complex.
Ugenini ni mazingira tu. Unajua kucheza na Simba na Yanga hizi, wenyewe nyumbani kwako ni nyumbani kwao, nyumbani kwao ni nyumbani kwao. Ndio tofauti. Lakini namna ambavyo unawaandaa wachezaji tu. By the way, tuna wachezaji vijana, lakini tuna wachezaji ambao ni masini wamepita kwenye hizi timu. Ni namna tu ambavyo wanahandle ile pressure ya ndani na kufeel ile atmosphere ya nje. Otherwise mpira ni ule ule tu. Lakini tunajua Yanga wana wachezaji wakubwa, Yanga ni timu kubwa, ni timu kongwe, imetoka kucheza mashindano ya kimataifa, tunaliheshimu hilo. Hawa ni wakubwa, yani ukienda kichwa kichwa wanakuadhibu. Kwa hiyo tutakwenda tukiwa na tahadhari kubwa ya kuwaheshimu, lakini na sisi tunakwenda kupambana kupata pointi 3. Kuna watu walikuja hapo wakapata pointi 3. Na jambo baya zaidi ni kwamba Yanga sasa alikuja nyumbani akatufunga kule. Kwa hiyo tumeingia na tahadhari kubwa sana kwa ajili ya mechi ya kesho.
Ndio. Wachezaji mliowasajili dirisha hili la Januari, je, wamepata vibali kuweza kushiriki kuanzia mchezo wa kesho?
Kagera Sugar jumla tuna wachezaji 32 na under 20 wako zaidi ya 28. Wachezaji waliokuja ni 26. Wote wako sawa sawa. Mwalimu anaweza akachagua kwenye wa 26 waweze kutumika katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo so far sisi na hatujawahi kulia sisi. Sisi mzunguko wa kwanza ni timu ambayo tulitoa vijana watano kuja kwenye mashindano ya under 20. Yani rekodi ziweke vizuri. Hatukulalamika sehemu yoyote ile kwamba tuna wachezaji wetu watano wako national team. No. Under 20 wachezaji watano, nani first 11? Alikuwepo Hija, alikuwepo Saidi, alikuwepo goalkeeper Bruno, alikuwepo Feruzi, alikuwepo na Musa. Walikuja hapa na wameshiriki kwenye yale mashindano. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba sisi ni timu ya halisi ya Kitanzania. Kama ambavyo tunazalisha sukari halisi ya mua, ndivyo tunavyozalisha vijana wa Kitanzania. Hatujawahi kulia, hatujawahi kunungunika. Sisi hata ukija kuchukua nusu ya timu ukawapeleka popote pale, tuna vijana wa under 20 hatari rafiki yangu. Hatari kinoma. Ile under 20 ambayo tulichukua mwaka jana ilikuwa bahati mbaya. Na kuhakikishia leo hii tukiwa kesho tunacheza na Yanga. Under 20 tena hii tunaitaka. Wala sio kwa kubahatisha. Tuna vijana ambao wanatengenezwa. Yaani kule mashambani kule Misenyi makao makuu kwetu hatutengenezi sukari tu. Tunatengeneza na vijana wa kucheza mpira. Na ndio maana timu yetu unaweza kuona lesho ya miaka kwenye timu yetu, na hii ni exclusive. Lesho ya miaka ya timu ya Kagera Sugar kwa wachezaji 32 ni miaka 22.
Okay.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni timu ya vijana. Unaweza ukaona hiyo. Sasa ndio maana ishangazi. National team Kilimanjaro tulikuwa na vijana watatu. Under 20 tuna vijana watano. Unaona hiyo kitu eh? Under 17 na hii iwe rai tu. Waje kule tuna vijana. Sisi ndio timu ambayo tuna kijana mdogo anayecheza ligi kuu. Masanja Batano Momo ana miaka 17 na amecheza mechi 6. Mechi 3 ameanza, mechi 3 ameingia sabu. Unaweza ukaona miaka 17 na anacheza ligi kuu. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuwa groom hao wachezaji wetu, na tukiwaamini wanaweza kupata nafasi. Wakiaminiwa tu wa vijana wana uwezo. Sasa sisi tumekuwa ni center ya kutoa vijana, kuwatoa chini na kuwapa nafasi, wanakwenda juu.
Ndio.
Kwa hiyo timu yenu sana sana itakuwa ni ya vijana au mtafanya mchanganyiko wa vijana na wale wenye uzoefu zaidi, wachezaji wenye uzoefu zaidi, au itakuwa ni timu ya namna gani?
Sisi tuna watu wa aina tofauti tofauti. Tuko na kina Chalamanda, tuko na kina Kapama, tuko na kina Tariki, tuko na kina Onditi, tuko na kina Amsa. Sawa sawa, tuko na kina Abdalla Mfuko. Unaona ni majina ambayo watu zaidi ya miaka 10 wanacheza ligi kuu. Lakini tuna vijana ili hawa uzao wa juu ukiondoka, wapo kina David Luhende. Na David Luhende kwa sababu tunamchukulia poa tu kwa sababu tunaona Mtanzania mwenzetu, si ndio? Angekuwa professional David Luhende tungempa heshima kubwa tofauti na hii tunayompatia. Ana misimu zaidi ya 15 anacheza ligi kuu hii, hajawahi kushuka. Cheza Yanga, national team, yupo Kagera. Sasa ili Luhende akitoka lazima kuwe na backup hapa chini. Na ndio maana tunao vijana. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo ina chemistry na mchanganyiko, una mechi vizuri. Lengo ni kuchukua vijana, kuchukua wakongwe ambao wanaijua hii ligi, tukichanganya tunapata kitu rasmi ambacho kinakuwa bora zaidi.
Sawa meneja, ukitazama msimamo wa ligi mpo nafasi ya 15. Msimu unaelekea duru la pili. Mipango ya timu katika hii duru la pili ni kumaliza nafasi ya ngapi labda katika ule msimamo?
Mpaka sasa hivi kiukweli hatujafikia malengo yetu hata kwa 1%. Kwa hiyo unaona ambapo tuna pressure ya kurudi katika nafasi yetu. Unajua msimamo wa ligi ule, ndio maana umeniuliza hili swali. Umeniuliza hili swali kwa sababu unajua nafasi ya Kagera Sugar sio hii. Ule msimamo wa ligi mimi nawaambia kila siku, ule ni kama plot za viwanja. Yaani pale kila mtu ana kiwanja chake. Na ndio maana leo kuna watu wako kwenye nyumba zao na kuna watu wapo kwenye nyumba za upangaji. Sisi kama Kagera Sugar tupo sasa hivi kwenye nyumba ya upangaji. Tunapambana turudi kwenye nyumba yetu. Ndicho ambacho kinafanyika. Ile nafasi ambayo sisi hatuifurahii, mashabiki hawaifurahii, hata wapenda soka. Kwa sababu wanaijua Kagera Sugar ni timu ambayo toka imepanda haijawahi kushuka. Sasa leo tukikaa pale inastua watu. Tumetoka juzi tulikuwa Mwanza tumecheza na mechi ya kirafiki, tumetoka tumekuja. Kila ambapo tunasimama tunasema Kagera Sugar vipi, mmekuaje bwana? Tunawaambia jamani, ile heshima na nembo ya Kagera Sugar hii tunakwenda kuitetea. Kwa lengo la mzunguko wa pili ni kutoka pale chini kuja juu na kukaa katika nafasi ambayo tunastahili.
Yeah, neno la mwisho kwa mashabiki, kama ulivyosema mna muda mrefu kwenye ligi na obviously mna mashabiki ambao wana imani sana na nyie. Unawaambia nini ligi inapoanza kesho, inapoendelea?
Jambo la kwanza tunawapenda, tunawaheshimu. Imani waliotupa sisi tutawalipa kwa matendo. Burudani ndio ambacho tunawaahidi. Matokeo mazuri ndio tunachowaahidi. Waendelee kutupa support, watuombee. Sisi kazi yetu ni kuingia kwenye pitch na kuwapatia kile wanachostahili.
Kwa kuna timu zimeshika nafasi yenu hapa, ina maana kuna nafasi zenu.
Exactly mzee, yani hiyo inaeleweka. Kwa hiyo watu wajishikilie. Sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu atakaa kwenye kiwanja chake. Yaani mpaka msimu unaisha kila mtu atakuwa amechukua plot yake na kipande chake ametulia.
Maji na mafuta yatajitenga.
Mzee, vile vikikaa kwenye mafuta tu, mafuta yanakuja juu, maji yanakaa chini. It's time now. Kila mtu achukue nafasi yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hili.
Meneja, kutakia kila la heri kuelekea mechi zenu za msimu uliobakia.
Shukrani sana MaleB TV, kila la heri wanangu.
Nashukuru sana.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.